Niko hapa kueleza rasmi, kutamka rasmi, wasafiri hawa wote sasa hivi watafikia katika hosteli za Magufuli ambazo zipo eneo la Ubungo, Dar es Salaam. Na lengo la uamuzi wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti mienendo ya wasafiri hawa. Tumeona taarifa ambayo imetoka kule Iringa, kuna baadhi ya wasafiri tuliwaweka katika hoteli wakatoroka. Kwa ili kudhibiti mienendo ya wasafiri hawa na ili kuwalinda Watanzania wengi zaidi wasipate maambukizi ya virusi vya Corona, tumeona kuna ulazima wa kuwaweka sehemu moja ambayo tutakuwa na ulinzi wa masaa 24, na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa yuko hapa atasimamia hilo. Lakini kubwa, nataka kutoa angalizo kwa wananchi na watumishi. Wasafiri hawa sio wagonjwa, ni wasafiri kwa sababu wanatoka kwenye nchi zilizo na maambukizi ya virusi vya Corona. Kwa hiyo wasichukuliwe kama ni wagonjwa, lakini pia tunawachukulia kwamba miongoni mwao kuna mmoja, wawili, watatu wanaweza wakawa na maambukizi ya virusi vya Corona. Kwa hiyo tutawaweka hapa kwa siku 14 kwa lengo la kuwaangalia afya zao. Itakapofika baada ya siku 14, wale ambao hawajaonyesha dalili zozote tutawaruhusu waende nyumbani, majumbani kwao na pia tutawafanyia vipimo. Lakini wale ambao watakuwa wametoka dalili ndani ya siku 5, 6, 7, 8 mpaka siku ya 14 tutachukua sampuli na kuwapima ili kujiridhisha kama wana maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kwa hiyo jukumu la usimamizi wa kambi hii sasa ya hosteli ya za Magufuli ninamwachia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paulo Makonda. Yeye na timu yake sasa watasimamia kwa karibu, lakini chini pia ya ushirikiano wa karibu wa Wizara ya Afya.